Serikali sasa kupitia Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imepata mafanikio makubwa sana kupitia majukumu na kazi ambazo pia zilifanyika kuanzia mwezi Januari hadi Disemba mwaka 2023. Sasa kuanzia Januari hadi Disemba 2023, mamlaka imefanikiwa kukamata aina mbalimbali za dawa za kulevya zenye uzito wa kilogramu 1,965,340.52 katika maeneo tofauti nchini. Na ili kuendana sambamba na dawa hizo ambazo zilikamatwa, watuhumiwa pia 10,522 ambao kati yao wanaume waliopatikana walikuwa 9,701 na wanawake 821 walikamatwa wakihusishwa na shehena hiyo ya dawa mbalimbali za kulevya ambazo mamlaka ilifanikiwa kuzikamata. Lakini katika kipindi hicho pia cha Januari Disemba 2023, mamlaka pia ilifanikiwa kuteketeza hekari 2924, na hizo zilikuwa ni za mashamba ya bangi na mashamba ya mirungi katika nchi yetu. Sasa kuna jambo hapa ambalo ningependa pia mlifahamu. Kiasi hicho cha dawa za kulevya ambacho kilikamatwa katika kipindi cha mwaka mmoja, yani Januari mpaka Disemba mwaka 2023, ni karibu mara tatu ya dawa za kulevya zilizokamatwa kwa miaka 11 hapa nchini. Nadhani hapa nirudie kidogo. Yaani shehena hiyo ya dawa za kulevya kilogramu 1,965,340.52 ni karibu mara tatu ya shehena za dawa za kulevya zilizokamatwa ndani ya nchi yetu kwa kipindi cha miaka 11. Kwa kipindi cha miaka 11 tulifanikiwa, miaka 11 iliyopita tulifanikiwa kukamata kiasi cha shehena za dawa za kulevya zipatazo kilogramu 660,465 tu. Hiyo ilikuwa ni miaka yote 11. Lakini kwa mwaka huu mmoja ndio tumefika kwenye hiyo milioni 1.9 kama nilivyosema. Lakini katika kipindi hiki cha mwaka mmoja pia serikali ya awamu ya sita imefanikiwa kuzuia uingizaji wa kilogramu 157,738.55 ya kemikali bashirifu ambazo zingeweza kutumika kutengeneza dawa za kulevya kinyume na sheria nchini. Ziko baadhi ya dawa za kulevya zinatengenezwa kwa kutumia kemikali hizo bashirifu, lakini serikali ya awamu ya sita ilifanikiwa kuzuia hizo zisiingie nchini, na zingeingia zingeweza kutupa hayo madhara makubwa. Lakini hapa tunaweza tukajiuliza kama ukamataji huu umekuwa ni zaidi ya mara tatu ya kiasi ambacho kinazidi mara tatu ya kiasi cha miaka hiyo 11, labda sababu ni nini? Hapa tunaweza tukawa na maswali mengi. Je, labda uingizaji wa dawa umeongezeka zaidi ama vitu vya namna hiyo? Nataka niwahakikishie serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mliona alipoingia tu madarakani alionyesha dhamira na nia na utashi wa kuongeza kasi kwenye mapambano ya biashara, matumizi na udhibiti kwa ujumla wa dawa za kulevya. Kwa hiyo mafanikio haya yametokana na nini? Kwanza ni utashi wa rais mwenyewe na serikali yake. Lakini jambo la pili, kumekuwa na dhamira iliyojionyesha kwa vitendo katika kuhakikisha mamlaka inaimarishwa. Tumeimarishaje? Tumeongeza vitendea kazi vinavyohusianisha teknolojia za kisasa za kimkakati katika mapambano dhidi ya matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Lakini vile vile tumetoa mafunzo ya kutosha ndani na nje ya nchi kwa watumishi kuhusu intelijensia kwa ujumla katika mapambano haya dhidi ya matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Tumeamua sasa kupeleka huduma hizi za kimamlaka kwenye kanda mbalimbali. Sasa tumeanza kushuka kwenye kanda huko chini kwenye mikoa, na hiyo imetusaidia sana. Lakini pamoja na hayo, mahusiano yetu ya kimataifa, mahusiano yetu ya kikanda yameweza kutusaidia pia. Kwa hiyo mtizamo kwa ujumla inaonyesha kwamba baada ya kuimarisha mamlaka yetu, lakini pia na uzalendo wa watendaji kwenye mamlaka imesaidia sana. Sasa udhibiti umeongezeka kwa kiasi kikubwa na kiasi cha kutosha, na tuna uhakika kwamba chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mapambano dhidi ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya nchini, huko tunakokwenda mafanikio yanazidi kuwa makubwa zaidi. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, katika kuhakikisha pia jamii inapata uelewa, na tunaamini uelewa wa jamii unachangia sana pia mafanikio ya vita hivi. Serikali imeamua kujikita katika utoaji wa elimu na tumeamua kuelekeza nguvu zetu kwa wanafunzi wa shule za sekondari, shule za msingi, lakini vile vile kwenye vyuo mbalimbali vya elimu ya kati na elimu ya juu. Na tumeamua kuunganisha nguvu na kuingia makubaliano na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Taasisi ya kudhibiti na kupambana na rushwa wenzetu walishaingia kwenye sekta ya elimu, shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vya elimu ya juu, na walikwisha kuanzisha clubs huko kwa wanafunzi ili kutoa elimu ya kutosha kuhusu mapambano dhidi ya rushwa. Sasa tumeamua kuingia makubaliano. Klabu zile ambazo zilikuwa zinashughulika na mapambano dhidi ya rushwa kwa sasa zimeanza pia kushughulikia masuala ya kupinga rushwa pamoja na matumizi ya dawa za kulevya kwa wanafunzi wetu. Tafiti zilizofanywa na mamlaka hivi karibuni tumegundua matumizi haya ya dawa za kulevya yanaanza na watoto wadogo, tena wakati mwingine ni miaka 10 mpaka 12 wanakuwa wameshaanza kuingia kwenye uraibu wa matumizi ya dawa. Kwa hiyo serikali sasa tumejidhatiti na kuweka mpango kazi yakinifu wa kuhakikisha tunaanza kuwalinda hawa watoto wadogo miaka 10, 12, na ndio maana mpango mkakati wetu sasa unajikita kule kwenye shule hizo za msingi, shule za sekondari, ambako sasa hawa watoto wadogo ndiko ambako wamekuwa wakianza kujifunza na kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini elimu pia imeendelea kutolewa. Tunajua yako makundi muhimu sana nchini yakishirikishwa yanaweza kutusaidia kupeleka ufahamu, uelewa na kusaidia vita hii iweze kufanikiwa na nia njema ya Mheshimiwa Rais wetu iweze kufanikiwa. Hasa makundi ya viongozi wa dini tumeweza kuanza kupeleka elimu huko, kukutana nao, kuzungumza nao na kuwafanya na wao wawe ni sehemu ya mapambano haya na hasa katika utoaji wa elimu. Lakini sasa hivi pia tuna viongozi wa kimila, lakini waandishi wa habari na mamlaka kama Dodoma hapa mmeshafanya ile semina, nadhani inatakiwa kukutana nao pia. Maana Dodoma pia tumekuwa tukikutana nao sana, lakini kwa matukio tu kama haya kuna haja ya kupata uelewa na kujua ni namna gani mnaweza mkatusaidia kutoa elimu kuhusu matatizo haya ya matumizi na biashara ya dawa za kulevya.